Iwe. Kwa majina naitwa Lecho Lucas, natokea Kimara.
Kimara mama.
Mimi nilikuwa na tatizo toka 2014.
Tatizo gani Lecho?
Nilikuwa na kama ni uvimbe fulani hivi kichwani.
Uvimbe kichwani. Ulikuwa sehemu gani?
Kwenye kisogo.
Kwenye kisogo. Unaugusa kabisa. Aha.
Lakini
Ndio huo. Ulikuwa kichwani. Nini kimetokea sasa?
Sasa nimekaa hiyo miaka 9 yote ninasikiliza maombi, lakini jana nikawa nasikiliza hiyo operation.
Miaka 9 unaona uvimbe, ukaanza kufuatia maombi sasa.
Ndio nikawa naendelea kuomba.
Aha.
Jana nikaomba hiyo maombi ya saa 3.
Ya usiku yale. Operation komboa familia.
Ndio nilivyokuwa naomba nikawa niko peke yangu na mtoto. Kuna mama anauza samaki hapo nje. Nilivyoinama nikawa kama shingo inanivuta.
Shingo na kuvuta.
Nikasema ni kitu gani? Kigeuka siwezi. Nikamwambia mwanangu nenda kamuite bibi. Nikasema hapana, ngoja nijaribu. Nikashika kichwani, nilivyoshika nikawa na kama nakamua.
Kama nakamua
Nikahisi nina usaha. Nilivyokamua kikaluka kishanga kimoja cheupe.
kwenye kichwa.
Na mafuta mengi kama ya kula. Nilivyomaliza hapo
Kwenye huo uvimbe.
nikaogopa kwa sababu sipaoni. Nikaenda kumwambia yule mama. Nikamwambia mama ninaumia shingoni. Akaniambia hebu geuka. Kugeuka akanikuta kama nina karatasi ya nailoni.
Kwenye kichwa. Hicho hivyo ndio vilitoka
Alivyoifumua ile karatasi iliruka na mafuta na vishanga 5.
ndani ya hiyo karatasi.
Jumla vikawa 6. Nikakimbia ndani kwangu nikachukua maji ya upako na mafuta. Nikaenda kwa yule mama. Nilipofika nikamwambia mama usishike mpaka tumwage haya mafuta.
Mkamwagia.
Nikawa natetemeka, akaniambia usiogope. Hapo utakuwa umefunguliwa.
Aha.
Lakini mimi nikawa naogopa sana kwenda ndani. Nikamwambia hapa namsubiri mume wangu arudi. Alivyorudi nikamwelekeza, nikamwambia mimi nilikuwa nasikiza maombi lakini kile kitu kilichotokea ndo hicho. Akaniambia usiogope, hebu geuka. Lile karatasi kumbe mama alikata kipande.
Alitoa kipande
Mume wangu akavuta ile karatasi iliyobaki.
ndani ya kichwa chako.
Paka pamebaki sasa mafuta mafuta. Hapo hapo sikusikia maumivu na nikawa nageuka vizuri.
Tena.
Nilikuwa siwezi kulala chali lakini nalala toka hiyo jana.
Pigia Yesu makofi.
Pamekauka kabisa.
Njoo hapa. Pamekauka. Hakuna uvimbe tena.
Hamna, pakavu kabisa.
Njoo hapa. Watu wa Mungu. Miaka mingapi ameteseka? Yeye anaona ni uvimbe, kumbe kuna shanga na karatasi humo ndani. Mnaona?
People of God, do you see?
Mnaona?
Do you see?
Unajua nataka muwe mnaona waziwazi. Mnaona ulivyovimba?
Do you see how it was swollen?
Unaona mle ndani kama nyama au ni kama kitu kimevimba?
Inside there,
Na ina maana huyu mwanamke au binti huyu umeishi nacho miaka mingapi?
this woman, this young woman,
Toka 2014 sasa ni miaka 9.
Miaka 9.
for 9 years,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Miaka mingapi amebeba hicho kitu?
she's been carrying it.
Uliwahi kwenda hospitalini?
Nimeenda mara nyingi sana.
Wakasemaje?
Wamesema ni ugonjwa wa ngozi.
Ugonjwa wa ngozi. Wakakupa dawa.
Ndio nikawa natumia lakini hazinisaidii.
Havitoki. Na ulikuwa unasikia kinakutesa vipi?
Nawashwa sana alafu inatoka damu, maji.
Damu kinatoka.
Nikiwa nakuna damu inatoka inabaki tu.
Ukiwa unakula damu inatoka nyingi. Sasa jana baada ya upako ndio imetoka shanga ngapi?
Yani hilo na hilo karatasi kama lina gundi.
Shanga 6 na karatasi. Na nini?
Lina kama gundi masponji sponji.
Mle ndani. Leo chochote alichoweka kwenye maisha yako cha giza kinatoka.
Today, whatever placed in your life will come out.
Chochote alichopanda kwenye maisha yako kinatoka.
Anything planted in your life will come out.
Kwa jina.
In the name of Jesus.
Umefurahi?
Nimefurahi lakini pia mwanangu alikuwa akijisaidia kwenye sehemu za siri.
Huyu alikuwa akijisaidia?
Anavimba sehemu za siri. Ikawa ninakuwa namwagia hayo mafuta na maji ya upako, hiyo hali ikaja ikapotea. Ile juzi ikarudi tena.
Havimbi tena.
Usiku saa 8 nikawa naomba ulivyoomba wewe, na mimi nikawa nasikiliza shuhuda. Kuna mdada alishuhudia kuhusu mtoto.
Ndio.
Na mimi nikamchukua mwanangu nikamwamsha, akawa Hiyo hali imepotea kabisa, akikojoa haumii sasa hivi. Na pia alikuwa kama anashikwa na ugonjwa wa degedege, lakini sasa hivi Hamna.
Hamna. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Ona jinsi watu walivyo makatili na kutesa wenzao. Ona ule uvimbe.
See how people are cruel. Look at the tumor.
Wewe unaona madaktari wanasema ni ugonjwa wa ngozi.
And the doctor said it was a skin disease and you're afflicted.
Wewe unateseka. Lakini watu ambao wana mazingaombwe yao wameweka nailoni ina vitu vyake na shanga.
But people with their magic, they are placed a nylon with things and a beard.
Ukiona ni uvimbe.
When you see it, it looks like a tumor.
Sema amen. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kuna vitu vimevimba mle ndani, si ndio?
But when you look at it, you can see there are things that are swollen.
Nani amemponya huyu? Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu, nambariki, atakuwa kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu, umemfungua na familia yako umeiponya na mume wako umemponya. Ulikuwa unashindwa kulala chali.
Nashindwa kulala.
Sasa hivi
Toka hiyo jana na Lakini tumefungwa mtume uchumi na mume wangu.
umelala. Unatakaje?
Nataka mume wangu afanikiwe.
Sasa uchumi utakuwaje wakati hivyo vitu viko?
That's the tumor.
Na sio uvimbe wa kawaida, ndani yake kuna vitu hivyo.
And inside there were those things.
Kuna kufanikiwa tena hapo?
Is there prosperity?
Leo umefunguliwa na uchumi wenu umefunguliwa.
Today you're delivered and your finances are delivered.